Allah anasema nasi, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa. Nimeombeni katika umbile la dini, salama yenu ni kuishi na hiyo dini, na ndivyo hivyo hivyo mpaka muda wa kufa ukifika, roho ziwatoke hali ya kuwa mpo ndani ya dini. Tumwombe sana Allah atuwezeshe tuishi na dini na tuifie dini yetu. Tunaishi katika zama ambazo kufa kidini ni jambo zito mno. Zama hizo wataonekana hata watu wakionekana na shakhsi ya muonekano wa dini, lakini bahati mbaya hiyo dini yenyewe hawana. Zama za hatari sana. Kwa hivyo, ili kuipata jamii itakayoweza kuyaishi maisha ya dini, Allah anampa njia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kupita ili kutuandaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bunya lislamu ala khamsa wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami ssalah wa itai zaka wa saumu Ramadan wa haji lbaiti man istataa ilaihi sabila. Uislamu umejengeka, umejengwa na mihimili mitano, nguzo tano. Nazo ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muundombinu na Mtume swalla sallam ni mjumbe wake. Muundombinu wa pili ni kusimamisha swala tano, kuimarisha mkutano wa kutwa mara tano misikitini. Wanaume kama maaskari wa Allah kutwa mara tano wakutane, waimarishe mkutano huu wa kutwa mara tano. Una maana pana sana kwenye dini. Lakini muhimili wa tatu ni uchumi, zaka. Dini hii haiwezi kaenda bila uchumi. Kwa hiyo muhimili wa zaka muhimu sana uangaliwe. Muhimili wa nne ni katika miezi 12 Allah anatuteulia mwezi mmoja tujifunze nidhamu ya kuishi kidini katika miezi kumi na ngapi? 11 iliyobakia. Lakini baada ya hapo sasa ndio namalizia muhimili wa tano, nao ni hija, na ndiyo tupo katika Dhulhijja, na ibada ya hija sasa hivi ndiyo inaendelea. Ndugu zanguni, kwa nini hizi nguzo tano zimekuwa ni msingi sana? Five pillars are regarded as fundamentals of Islam. Nguzo tano ndiyo msingi. Ndiyo msingi. Nguzo tano sio lengo, bali nguzo tano ni mkakati wa kuandaa Waislamu waweze kumwabudu Mola wao katika kila kipengele cha maisha, yawe binafsi ama maisha ya kijamii. Hapo ndiyo nguzo tano zitakuwa zimetimiza kipimo. Tunaandaliwa kupitia mihimili mitano. Hija imechukua nafasi ya tano baada ya shahada kuwa imekamilika, swala imekamilika, zaka iko vizuri, swaumu imetulea. Sasa milango ya hija imefunguka, watu wamekwenda kutimiza ibada ya hija. Hawaendi watu hija isipokuwa kwanza hizi nguzo nne huku zimekaa level, ndio nguzo ya tano nayo inachukua nafasi. Hija ndiyo kilele, ndiyo chuo kikuu cha kumwandaa Muislamu. Hija inamkamilishia Muislamu maandalizi ya namna atakavyoweza kuishi kidini. Tumwombe sana Allah atutanue ufahamu, tujue makusudio ya hizi ibada na sio kuziendea kama zilivyo. Ndugu waumini, sasa ndani ya hija, kwa nini imekuwa ni nguzo ya tano, chuo kikuu? Wallahi, ibada ya hija imekusanya nguzo zote nne, zinapatikanika ndani ya nguzo hiyo moja. Ni kupitia ibada ya hija tunaona ni kuswali kwenda mbele.
Na sehemu ya kwanza kabisa ni kuswali rakaa mbili pale aliposimama Ibrahimu, makamu Ibrahim, mahala aliposimama nabii nani? Ibrahim. Baada ya maujaji kuingia Maka, baada ya kuirimia hija, kuvaa ihram, kuitika talbia, watakwenda kufanya tawafu, ni lazima waswali rakaa mbili pale wanaanza. Lakini mfumo mzima wa ibada ya hija ni kurukuu na kusujudu. Ndani ya ibada ya hija kuna shahada. Mtu akishakuwa ameingia, ameelimia hija tayari, ameanza zoezi la hija, ni kwamba anatakiwa asiseme maneno machafu, ajipambe na vipengele vya tabia njema. Hayo ni maisha ya shahada. Ndani ya hija kuna zaka. Ikiwa nguzo ya zaka inawapa mazoezi Waislamu kutumia mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hija imetanua zaidi wigo wa watu kutumia mali zao. Mwaka huu watu waliokwenda hija wametumia milioni 17. Milioni 17 ni sawa sawa na zaka ya mtu mwenye milioni 700. Kwa sababu kila milioni 100 inayokaa mikononi mwa mtu, inayomzungukia mtu, anayoidhibiti muda wa mwaka mmoja, zaka yake ni milioni 2.5. Kwa hiyo ukisikia milioni 17 ni sawa sawa aliyekwenda hija anamiliki milioni 17, milioni 700. Hebu tujiulize, ni kweli mahujaji wanamiliki milioni 700? Walio wengi ni kweli wanamiliki milioni 700? Hapana, hawa inaonekana hawajafikia huko, lakini wamejiwekezea kidogo kidogo, wameitafsiri ile taarifa ya Allah kwamba tuna wajibu wa kutumia mali zetu, na sio tu kutumia mali zetu, tuwe tayari hata kwa nafsi zetu. Mahujaji wanathibitisha, hija inathibitisha kumtoa mja wa Allah kwa mali na nini na nafsi yake. Hija, ndani ya hija kuna Ramadhani, kuna swaumu. Namna gani? Katika yale masiku 10, walfajri wa layalin ashir, katika yale masiku 10, siku 9 huku na sisi tunashirikiana nao kwa kuzifunga. Lakini ndani ya hija kuna Ramadhani. Ukiangalia Ramadhani kwenye 10 la mwisho huwa kuna itikafu kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri. Ndani ibada nzima ya hija nayo ni nini? Ni itikafu. Kama katika Ramadhani tunaaga majumba yetu katika 10 la mwisho ili kuitafuta Lailatul Qadri, basi na hija nayo watu wanahama miji yao, wanaacha vipenzi vyao, wanakwenda Maka, wanaagana na familia zao. Hii ni itikafu ya hali ya juu kuliko hata itikafu iliyokuwa ndani ya nini, ya Ramadhani. Ndugu waumini, Allah atufahamishe, atupe ufahamu wa dini badala ya kuiimba dini, tija ipatikane. Naam, sasa kupitia hija yenyewe ina miundombinu takribani 10. Hii haya yanaitwa ni matendo ya hija. Matendo haya lau kama yataendewa kwa maana ya kufahamika, jamii itapiga hatua kubwa sana ya mapinduzi ya imani, mabadiliko ya kiutendaji. Naam, iangalie kwanza safari yenyewe ya hija, maandalizi. Yale maandalizi tu yanatosha kukupa darsa. Mtu atalazimika kujiwekea akiba kidogo kidogo katika umri wake ili aje aweze kwenda kuhiji. Namna mtu anavyojiandaa atajiepusha na machumo ya haramu, kwa kuwa ibada yoyote inayofanywa kwa chumo la haramu, ibada hiyo haikubaliki. Kama vile swala bila tahara, swala bila udhu haikubaliki. Hija nayo ikiendewa kwa mali ya haramu kadhalika haikubaliki. Bila shaka muumini huyu atachunga mipaka ya uchumaji, lakini kadhalika atachuma mipaka ya matumizi, hatofanya israfu katika mali yake. Atajitahidi mali yake aitumie kwa uzuri, kwa kuwa anajua mbele yake kuna zoezi la kwenda kuhiji. Namna gani safari ya hija? Safari yenyewe mbali ya maandalizi, kipengele cha pili, ile safari inavyoienda ni safari nzito, ni safari ambayo inagharimu mali, Ni safari ambayo inagharimu nafsi ya mtu. Mara ngapi mahujaji wamekwenda kuhiji, wapo waliorudi maiti hawajarudi. Hii ni tafsiri kwamba hujaji safari ile inampa fikra, inampa taswira kwamba tuna kila sababu ya kuyaacha majumba yetu, kuziacha starehe za miji yetu, tutoke kwa ajili ya nani? Ya Allah. Dini inataka juhudi. Msipofanya juhudi, Ibilisi atawafanyia juhudi. Mahujaji wanakwenda kufanya juhudi. Mahujaji wametoka, wameondoka kwa milioni 17. Ni safari ya mali, ni safari ya nafsi zao. Vyote viwili, mali na nafsi, vyote vitumike kusimamisha ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa matendo takribani 10 ndiyo yamebebeshwa dhamana ya kumwandaa hujaji ili afikie lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika matendo hayo 10, la kwanza ni ihram. La kwanza ihram ni kulivaa lile vazi la nini? La hija. Ihram, wanaume wanavaa mashuka mawili, moja kiunoni, moja linakuja juu, na wanawake watavaa hijabu kama kawaida, lakini rangi nyeupe. Ni kupata taswira ya usawa wa ubinadamu. Wakishavaa vazi hili maujaji wanafungika na masharti. Wanalivaa vipi? Ni kwamba wakifika Maka kuna vituo maalum vinaitwa miqati. Hapo ndipo sasa wanapovaa vazi hilo, tayari ibada ya hija inaanza, na wanafungika na masharti. Miongoni mwa masharti, ndani ya muda kadhaa sheria inawataka, kuna baadhi ya vitu walivyovizoea, kuna mambo ambayo watu wamefanya nini, wameyazoea, wayaache kwa muda, kama vile kuchana nywele, kama vile kuchana ndevu, kunyoa, lakini maisha ya tendo la ndoa baina ya mke na nani na mume, mazingira ya kupeana posa, kuchumbiana. Haya ni katika mambo ya kawaida ya watu wanavyoendesha nini maisha yao. Kukata kucha, haya ni katika mambo ya kawaida ambayo watu wanaishi nayo katika maisha yao. Sasa maujaji wakiwa katika ihram, hayo masharti wanatakiwa wafungamane nayo, na atakayevunja masharti haya huyu anajiadhibu mwenyewe kwa kutoa fidia ya kuchinja mnyama au kufunga siku ngapi? Siku 10. Kitendo hiki kinamjenga ujaji aweze kuichunga mipaka ya Allah, namna anavyoweza kujistisha kuacha yale mazoea kwa muda kwa kutii amri ya Allah. Hapa ujaji anaandaliwa kumtumikia Allah kwa uadilifu, kumtii Allah kwa uadilifu. Ni kama vile vile tunavyoona kwenye ibada kadhaa, ukiwa katika swaumu kuna mambo uliyoyazoea kawaida yanatakiwa ufanye nini? Uyaache. Mchana wa Ramadhani hutakiwi kula, hutakiwi kukutana na mke, ni yale yale. Kwenye hija nako kuna masharti yake. Haya masharti yanakuwa ni ya muda. Kwenye hija yanakuwa kama ya wiki 2 wastani wake, wingi wake, lakini kama siku 10 hazizidi hivyo, kati ya siku 10, wiki moja, wiki 2 wastani. Lakini kwenye Ramadhani inakuwa ni siku ngapi? 30. Watu wanaacha yale mambo waliyoyazoea kawaida, kwa maana wanaingiziwa mazoezi ya kumcha Mwenyezi Mungu, wanaingiziwa mazoezi ya kujikurubisha kwa Allah. Hii ndio falsafa ya ihram. Ihramu inafundisha usawa wa ubinadamu. Sisi binadamu wote ni sawa, ni kitu kimoja. Wanapata kuingiza hisia ya kuitika yale maneno ya Allah, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Enyi watu, hakika Mola wenu nimekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, na nikakutawanyeni mkapatikanika makabila na mataifa. Fahamianeni, mbora katika ninyi ni yule anayenicha mimi Mola wenu. Hauji ubora kwa binadamu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya utaifa, bali ubora wa binadamu utakuja ni pale binadamu atakapojipinda kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie, hebu historia ya ubora irudi katika maisha yetu. Enyi watahiniwa ndani ya chumba cha mtihani duniani, enyi Watuhumiwa wenzangu siku ya Kiyama. Tunapaswa kurejesha heshima ya dini katika maisha yetu. Dini si ujanja ujanja, dini si kubabaisha babaisha, dini si kwa sababu tumezaliwa kwenye dini. Allah anaangalia vitendo, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Allah anaangalia vitendo. Allah tujalie tuwe Waislamu wa vitendo. Namna gani maujaji wanakwenda kuandaliwa kusimamisha ufalme wa Allah na kuporomosha falme zingine zote duniani. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hija namna gani imestahili kuwa nguzo ya tano, inakamilisha maandalizi ya muumini aweze kusimama kidini anaporudi nchini mwake. Lakini muundombinu wa pili, talbia. Baada ya kuvaa ihram, kifuatacho ni talbia. Talbia, labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik allahumma labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik labbaik allahumma labbaik. Mahujaji wanaitika, nimeitika Mwenyezi Mungu, nimeitika, nimeitika, nimeitika. Ewe usiyekuwa na mshirika, nimeitika. Hakika kila neema zote ni zako, sifa njema ni zako, ufalme ni wako, huna mpinzani, huna mshirika. Nimeitika, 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 nimeitika kwa milioni 17, nimeitika, nimeitika kwa kufunga safari ya Rabi. Sio tu nimetoa milioni 17, na mimi mwenyewe nipo, nimekuja, niko fronti. Nimeitika, nimeitika, nimeitika. Tafsiri hii ni kwamba ujaji anapata mazoezi ya kuitika wito mrefu wa milioni 17 wa safari ndefu. Huyu anaandaliwa aje aweze namna alivyoweza kuitika wito wa kwenda hija, akirudi huku kwake nchini mwake itakuwa rahisi kuitika miito ya nani? Ya Allah. Utaitwa we aqimi sala labbaik Allahumma labbaik wala taqrabu zina labbaik Allahumma labbaik la tashrabu lkhamra labbaik allahumma labbaik wa idha maru billaghi maru kirama. Mkipita kwenye mambo ya kipumbavu ya kipuuzi yasiyokuwa na tija na akhira yenu, hayo yasiwashughulishe, acheni. Mipira vijiweni sio ajenda yenu, acheni. Hajaji akirudi Tanzania, labbaik allahumma labbaik. Huwezi kumkuta Muislamu aliyoitika wito wa Allah wa milioni 17 aje aitike wito wa Ibilisi huku nchini kwake. Eti mje muitike miito ya mipira, mnajadili mipira mpaka misikitini mipira. Kimepungua nini kwenu nyie? Hivi hizi ibada mnazijua maana yake hizi? Mnajua falsafa ya hizi ibada au mnaziendea? Aliyeitika wito wa Allah kwa milioni 17, huyu tunamtegemea aje awe kinara. Aje awe kinara, aje atuongoze katika kuitika mito ya nani? Ya Allah. Tumuombe Allah tujalie tuwe pesi kuitika mito ya Allah. Allah anapoita istajibu lillah idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah anapoita kwenye mambo yatakayowapeni uhai. Itikieni maamrisho ya dini tena kwa furaha, kwa moyo mnyenyekevu. Ingieni jumla kwenye dini, sije mkaiteketeza mioyo. Mnapenda dini na ujinga mnapenda, unyonge gani umewaingia nyie? Kwa hivyo ndugu zanguni, hija imestahili kuwa nguzo ya ngapi? Ya tano. Inakamilisha maandalizi ya huyu anayehiji aweze kuja kuishi Kiislamu. Ni kupitia talbia. Waislamu wanajua kabisa wao ni jeshi la Mwenyezi Mungu, linatakiwa liwe tayari tayari kuitikia amri za nani? Za Allah. Kila unakiambiwa unasema labbaika Allahumma labbaika, tumeitika, tumeitika. Huu ndio ujumbe wa kwenda hija milioni 17 na kupeleka nafsi. Talbia, ukiondoa talbia inakuja sai. Naam, ya tatu, tendo la tatu kusai. Naam, inafuata tawafu. Naam, tarekebisha. Inafuata tawafu, ibada ya tendo la tatu tawafu. Ihram tayari, talbia, kinachofuata ni kwenda kuizuru Alkaaba. Wanakwenda kuizuru Alkaaba, wanaisalimia Alkaaba. Hapo ndipo zoezi sasa linaanza. Na namna ya kufanya tawafu ni kwamba mahujaji watalazimika kuizunguka Alkaaba mara ngapi? Mara saba. Lakini mzunguko utaanza katika jiwe Jeusi ni kwa kulibusu ama kwa kuashiria wakiwa kwa mbali, kwa kuwa watu ni wengi, kuna uwezekano wa kutokuweza kila mmoja kulibusu lile jiwe, basi wakiwa mbali watakuwa wanaashiria kwa alama ya mkono kwamba tumelibusu jiwe. Ibn Abbas radhiallahu anasema kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba jiwe jeusi ni mkono wa kulia wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Anayelibusu jiwe jeusi anachukua ahadi, anajifungamanisha na ahadi ya kumtumikia Allah kuanzia pale, ya Rabbi, naahidi kukutumikia, naahidi kukaa mbali na ushirikina, naahidi kuchukua ahadi, nimetumia milioni 17 na mimi nimekuja, naahidi. Ni sawa sawa na mtu anapeana mkono na nani? Na ndugu yake, mkono wa ahadi. Hii ndio tafsiri yake. Hapo ndipo aliposimama Nabii Ibrahimu, jiwe la msingi ambalo liliwekwa na malaika, aliposimama na mwanawe kuanza kuziinua kuta za nini? Za Alkaaba. Maswahaba pale sasa wataadhimisha, wataswali rakaa ngapi jamani? Rakaa mbili. Hii kuashiria aliposimama Nabii Ibrahim. Kwa hivyo tawafu ya mara saba, nini hekima yake? Vile vile kuwaingizia notion, kwanza kuchukua ahadi upya ya kumtumikia Allah, lakini ni kupata fursa ya kuziona dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu. Wanaona alama za kuwepo Mwenyezi Mungu. Dalili hiyo, yakini hiyo ya kuwepo kwa Allah hawawezi wakaiona sehemu yoyote ardhi duniani isipokuwa itaonekanika katika ardhi ya wapi? Ya Maka. Wanapata kuona mahali aliposema Nabii Ibrahimu. Allahu Akbar, inaingiza hisia ya kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani hao ndo mahujaji? Lau kama mahujaji wangalienda kwenye hija kwa mtazamo huu, tusingetegemea mahujaji warudi Tanzania alafu wakose athari katika dini. Bado tuna deni kubwa sana la kuisoma dini. Allah tufahamishe, tuipe nafasi dini kwenye mioyo yetu. Ndugu waumini, ibada hii ya tawafu inaingiza hisia za umoja. Watu wa makabila mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa nchi mbalimbali, wote wote huku wakiitika labaika Allahumma labaika. Mahujaji, maaskari, jeshi la Allah linaloashiria liko tayari kutekeleza amri. Labaika labaika, wanazunguka labaika labaika. Baada ya hapo inafuata tendo la nne linaitwa sai. Kusai, mahujaji watakwenda sasa kuvizunguka vilima viwili baina ya Safa na Marwa, watazunguka huku na huku, na wakiwa wanashuka bondeni, maaskari wa kiume wanatakiwa wakimbie waende kwa spidi, yani wanachukua mazoezi, wanaingiza hisia kwamba askari wa Allah ana jukumu la kupigana kwa uhodari na kwa ushujaa. Askari wa Allah awe tayari kuipigania dini ya Allah kwa uhodari na kwa ushujaa, kama vile amri ya vita ilivyoamrishwa kwao ndio sawa sawa na amri zingine zilivyoamrishwa kwao. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa wa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Mmelazimishwa kupigana vita. Kutiba alaykum alqital, kama vile ilivyokuja kutiba alaykum siyam, namna mlivyoamrishwa kufunga Ramadhani. Kutiba alaykum alqital, kadhalika mmeamrishwa kupigana vita. Mwe tayari kufa, kuua ama kuuawa kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Allah. Maswahaba wanaingiziwa hisia, wanaingiziwa hisia. Sisi kama jeshi la Allah, namna tulivyolazimishwa vita ndivyo tumelazimishwa kuswali na ibada nyingine. Hii ndio falsafa ya hija, ndio maana imestahili kuwa guzo la tano. Kwa hakika hija inakamilisha maandalizi ya mja kuweza kusimamisha ufalme wa nani? Wa Allah. Ndugu waumini, kwa hivyo tunajifunza askari wa Allah katika maisha yetu lazima tuhangaike. Hakuna jambo lolote linalokuja kiulaini, lazima tulihangaikie. Historia hii inakamilishwa na Nabiullah Ibrahim alayhi salam kuweza kuitika amri ya Allah ya kumwacha pale mtoto wake na mkewe Hajira na Ismail, akawakabidhi kwa Allah, alafu akaambiwa ondoka, niachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Alipomwacha pale anamwambia Rabi, nimeacha kizazi changu hapa mikononi mwako, naondoka. Basi Mwenyezi Mungu akachukua dhamana ya maisha ya mama na nani na mtoto.
Sasa ikafika mahala mama ana kiu, mtoto ana kiu. Mama anaanza kuhangaika atafute maji ili amnyoshe mtoto. Ndio anakwenda baina ya Safa, anakwenda anashuka, anapandwa Marwa, anashuka, labda huku, labda huku. Zoezi la kuhangaikia maji limemchukua mara takriban mara ngapi? Mara saba. Kafika mahala sasa kaflow, ka faint, katulia chini, ndio Allah sasa anamuibulia maji ya nini? Ya Zamzam. Nini tafsiri? Allah hapotezi juhudi za watendao mema. Allah hatupi haya mazoezi labda kutukomoa, bali anatupa mazoezi ya kuweza kumcha yeye na kutukurubisha kwake. Lakini Allah anatufundisha mnapofanya juhudi, basi mwisho wa juhudi yenu Allah hawaachi. Allah ameitunuku chemchemi ya Zamzam, ndio imekuwa sababu ya ukuaji wa mji wa Maka. Among the factors leading to the growth of town, one of them is the presence of water. Miongoni mwa mambo yanayosababisha ukuaji wa miji, miongoni mwa mambo ni upatikanaji wa nini? Wa maji. Na kule kama mnavyojua Uarabuni jangwa kubwa, kwa maji yale wale watu walikuwa wanakwenda Sham, Syria, wapi walikuwa na station, wakajikuta kila siku mji unazidi kufanya nini? Unakuwa mpaka leo Saudi Arabia ambayo tunaijua. Hija inakamilisha. Kwa hivyo hajira, mahujaji wanapozunguka wanakamilisha historia, ni kuonesha kwamba na wao wanatakiwa wahangaike kwa ajili ya Allah. Uhangaikaji ule ni mdogo, lakini unatanua wigo. Tuje tuhangaike, tuufanyie umma juhudi. Juhudi ya umma inatakiwa iwe kubwa, tuhangaike, tutafakari, jaula zifanyike. Kama tunavyoona makundi mbalimbali ya matablighi wanabeba ajenda ya dini kuhakikisha kwamba umma unahifadhi, unaishi, unarudi katika dini kamili. Hapo ndipo kwenye mafanikio ya mwanadamu duniani na wapi na akhera. Hakuna ujanja wala hakuna mkato, ni lazima turudi kwenye kanuni. Ndugu waumini, hija ni kweli inathibitisha imestahili kuitwa nguzo ya ngapi? Nguzo ya tano. Kwa hivyo tendo la sai kwa wastani wake ni huo, lakini tukiongeza tu kidogo kabla ya kuhitimisha, kuna kitu ambacho Allah amenikumbusha hapa nikiunganishe. Katika tawafu, malaika wanapofanya tawafu wanapata hisia. Katika mbingu ya saba kuna nyumba ya Allah inaitwa Baitul Maamur, wingu wa saba. Huko malaika wanamsabihi Allah full time. Mahujaji nao wanapofanya tawafu ule mzunguko, nao wanapata hisia za kumsabihi Allah kwa kopi, kwa fotokopi ya malaika wanavyomsabihi Allah katika Baitul Maamur. Namna gani hija inaingiza hisia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwama wapi sasa? Matendo 10 ya hija, hayo matendo manne, tumalizie la tano ili tu break tupate mapumziko. Baada ya kusai mahujaji watakwenda wapi? Mina. Watakwenda Mina, huko ndio watakwenda kulala. Watakwenda Mina, watalala huko ili asubuhi kuamkia viwanja vya nini? Vya Arafa. Wataamkia viwanja vya Arafa. Tena alfajiri wameshatia timu viwanja vya Arafa. Kwa nini? Hapo kuna nini kinaendelea katika siku ya Arafa? Maana yake ni kwanza kumdhukuru, kumtaja sana Allah, kujikurubisha kwa Allah, kumtukuza, kumsifu Allah, kumtaja Allah kwa wingi sana, sambamba na kujiandaa kusikiliza hutuba iliyotolewa na Bwana Mtume Muhammad. Ndio matukio ya siku ya Arafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifupisha swala, aliswali yani la asili akaiswali pamoja na nini? Na adhuhuri kwa rakaa mbili mbili. Akatumia fursa hiyo kama jukwaa, wakiwa wamekutana watu wa mataifa yote wako pale kwenye viwanja vya Hija. Ndipo pale sasa hutuba imetoka. Mtume anawahusia mahujaji, damu yenu, heshima yenu ni vitu vitukufu sana kwenu, msikubali adui yeyote afanye nini, avichezee. Hizi ni salamu Waislamu, tunatakiwa tuheshimu damu yetu. Damu ya Muislamu haina haki ya kumwagwa kama damu ya kuku duniani. Leo Waislamu wanakufa kama kuku, Gaza wanakufa Waislamu. Uko wapi ulimwengu wa Kiislamu? Ulimwengu sio wa Kiislamu unaungana tena, hata kwa kupeleka pesa, yanasainiwa mabilioni ya pesa, silaha zinapenyezwa, zinaingia Israel ili kuangamiza Palestina. Tuko wapi Waislamu? Hija inaingiza hisia za udugu. Uko wapi udugu wa Kiislamu kwenye mioyo?
Wanalia Gaza, chakula hawana, wamedhibitiwa, hata yale misaada ya kibinadamu imesitishwa, wanalia Gaza, wamekuwa mayatima. Subhanallah. Haya, hija kupitia kisimamo cha Arafa, Waislamu wanapata hisia kutoka Tanzania makundi kwa makundi na maamiri wao, kutoka Nigeria, kutoka duniani nchi zote, wanaingiza hisia. Hivi ndivyo watakavyosimama siku ya nini? Ya Kiyama. Siku ya Kiyama watakuwa watu wote kuanzia Nabii Adam, mitume wote, yani kuanzia huko kina Nuhu kina nani, tutahudhurishwa katika viwanja vya mahakama, mahakamani, mahakama ambayo vielelezo vya kila mtu vitahudhurishwa pale. Uchomoke. Kama duniani ulikwepa kwepa, hapo hakuna kukwepa. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid, watasema waliokudhibitia taarifa zako, waandishi wako wa habari, kiraman katibin, wanahudhurisha siku ya mahakama. Watu wote tutakuwa mahakamani, siku ambayo mahakamani hapo hakuna kuonga, kila mtu atalipwa kwa namna alivyoishi. Hivi ndivyo hija inavyoingiza hisia za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahujaji hawatalala pale katika viwanja vya Arafa. Jioni kabla kuzama kwa jua watafanya nini? Wataondoka, wanakwenda kulalia wapi? Muzdalifa. Kule Muzdalifa sasa ni kwa ajili ya zoezi la alfajiri, waokote vinini? Vijiwe. Waokote vijiwe, ili vijiwe vile ni sawa sawa na askari waliolala wakijiandaa kupambana na adui asubuhi. Ndio tafsiri yake. Asubuhi kukicha, manake ndio wanaingia Mina. Hiyo ndio mwezi 10, siku ya nini? Siku ya Idi. Kuna matukio matatu. Kuna kupiga mnara, minara mitatu inawakilisha sheitani, maadui wa Uislamu. Lakini kuna swala zima la kuchinja na kuna swala la kupunguza baadhi ya masharti kama vile kufanya nini? Kunyoa. Naona hivyo kukata kucha yanafanyika hayo, wanapunguza baadhi ya masharti. Sasa katika falsafa ya hii kuchinja kuna nini? Tunapewa tafsiri, tuwe tayari kutoa tunavyovipenda kwa ajili ya Allah. Ibrahimu anamtoa mwanawe alompata uzeeni, na sisi tuwe tayari kutoa tunavyovipenda. Ndio maana mahujaji milioni 17, katika hizo milioni 17 kuna gharama humo, kuna gharama za kununua mnyama kwa ajili ya nini? Ya kuchinja, gharama ya malazi, gharama ya nauli, kila kitu kipo ndani humo. Tuwe tayari kutoa mali zetu kwa ajili ya dini. Lakini Ibrahimu ametafsiri zaidi, sio tu mali, hata mtoto. Mtoto mwenyewe amempatia uzeeni, anamtoa. Huyu ndio Muislamu. Waislamu tuwe tayari. Leo dini inakonda, leo harakati za dini zinafifia, ni kwa sababu wenye dini yao wenyewe hawajajua thamani ya nini? Ya dini yao. Allah tujalie tuwe tayari kujitoa. Lakini ibada ya hija, zoezi la uchinjaji linatufundisha ni kiwango cha juu cha malezi alichokifikia Nabii Ibrahimu alayhi salam, anapomwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fandhuru madha tara qala ya abati fa'alu ma tu'maru satajiduni insha Allah minas sabirin. Mwanangu, nimeoteshwa na kuchinja mwanangu. Na haziwi ndoto za mitume isipokuwa ni nini? Ni wahai. Mtoto anamwambia baba, wewe umeshanilea mimi, umeshaniingizia tauhidi, mimi ni kiumbe wa Allah, marejeo yangu ni kwa Allah, na siwezi kufika kwa Allah mpaka nife. Kama Allah amenichagua nife kwa kisu, baba chinja, ila baba nifunge macho, nitaiti miguu, mikono, ili wakati wa kutekeleza amri ile usije ukashindwa. Hapa tunajifunza, baba unatakiwa uwe na amri kwenye nyumba. Baba ukitoa agizo litekelezeke ndani ya nyumba. Je, mababa wa sasa sisi tuna amri kwenye majumba? Hapa imetumika amri kubwa ya kumchinja mtu, sikwambii duniani. Umwambie mwanao nimeota na kuchinja, atasema da, ni kwanze wewe. Sikwambii hiyo. Hiyo amri ya juu kwetu ya kawaida tu. Tuna ubavu wa kuamrisha swala. Angalia zoezi la hija, wakati Ibrahimu anajiandaa kumchinja mtoto, Ibilisi amekuja kumpiga tashwishi, usifanye hivyo, kaina tena kwa mke kwa ajili, usifanye hivyo. Lakini baba na mama wote waliokota mawe wanamfukuza nani? Shetani. Kuonesha ibada, malezi ya mtoto yanahitaji ushirikiano baina ya baba na nani? Na mama. Baba ukiwa na dini, mama nawe awe na dini kwa kiwango chako wewe. Hapo ndo mambo yataenda. Je, tunapoiangalia hija ikiwa mbele yetu historia, ni kweli wa baba tuna sauti kwenye majumba?
Okay, ni kweli malezi yako vizuri kwa watoto? Watoto leo wanatutii wazazi? Leo watoto wanasikiza wazazi, ama wazazi ndio tunawatii watoto? Zoezi la Ibilisi na zoezi la Ibrahimu na Hajira kumtupia mawe. Mahujaji wanapopiga mawe katika minara mingapi? Mitatu. Wanaingiza hisia, wanachukua ahadi ya kupambana na maadui wanaofanya Uislamu udidimie. Maadui hao ni viwakilishi vya shetani. Kamali, adui sio adui. Mipira, adui sio adui. Miziki, mafilamu, masizoni, haya kamali, haya ushirikina, uzinifu, mashindano ya umisi, ulevi, wizi, kuhangaika na simu, kukesha na simu kama wajinga, kucheza migemu kubwa zima linacheza game. Cheni bangi nyie. Ah, masiara haya. Mnaunguza mabando kuangalia upumbavu. Ndio nyie muda wa Qur'ani hamuupati. Mnakosa muda wa kutafakari dini. Eti season. Leo nyumba leo adhkari zake ni season. Nyumba hazina amali. Nyumba hazina mdhakara wa Qur'ani, nyumba hazina dini. Dini imebakia tu ya kuzaliwa, lakini dini ukiangalia kwenye majumba hatuna dini. Kwa maadui hawa Waislamu tulipofika tumebakia na dini ya kuzaliwa na ya mavazi, lakini kwa hakika tukiangalia kwenye mfumo wetu wa maisha majumbani dini hatuna. Hija inakamilisha taarifa kwamba ndio maana ya mistari kuitwa nguzo ya ngapi? Ya tano. Ndani ya hija kuna matukio mengi sana, tunayafupisha tu kwa wastani, lakini zoezi la uchinjaji linatuandaa kuua ama kuuliwa kwa ajili ya dini ya nani? Ya Allah. Zoezi lile. Lakini ukiongeza upigaji mawe ndivyo hivyo, kuchukua ahadi. Mahujaji wakirudi Tanzania wawe mstari wa mbele kupambana na maadui mpaka kufa kwao. Hivi ndivyo ilivyo. Baada ya kumaliza zoezi hili sasa kuna siku tatu za mwisho zinaitwa yaumu tashrik. Siku ngapi hizo? Tatu. Maaskari wa Allah wanakwenda kurudi tena, wanapiga wanaenda wapi? Mina. Kule watatulia siku tatu. Unaweza ukatafsiri kama ni mapumziko ya wanajeshi baada ya kufanya mazoezi mazito tena yale ya siku tatu, mwezi 8, mwezi 9 na mwezi ngapi? Mwezi 10, mazoezi ya kijeshi. Sasa wanatulia, wanatafakari namna gani watakuja kunusuru Uislamu watakaporudi katika nchi zao. Hija, maaskari wa Allah tofauti na maaskari wasiokuwa na imani. Maaskari wa Allah wakipumzika, wao wanatafakari Allah na kumtaja Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Adhkari kwenda mbele. Tofauti na jeshi la makafiri ni ufasiki, uzinifu na ulevi wa kupitiliza. Maskari wa Allah wao wanamtaja Allah. Lakini katika hizi mtashiriki wanamdhukuru sana Allah, wanamtaja Allah sambamba. Kila jua linapopinduka wanapiga nini? Wanapiga mawe nini? Minara. Wanapiga mawe minara, wanapambana na maadui, wanachukua ahadi. Tunarudi Tanzania, tunakwenda kupambana na maadui. Ya Rabbi, tutakuwa vilaza wa maadui, tutapambana nao mpaka mwisho kufa kwetu. Zoezi hilo likisha, sasa cha mwisho kabisa wanakwenda kufanya tawafu wida, hija nani? Tawafu ya nini jamani? Ya kuaga. Wanaenda kuiaga Al-Kaaba, wanazunguka tena mara saba, wanaiaga Al-Kaaba wakiashiria yale mafunzo walioyapata ndani ya hija. Watafanya nini? Watakwenda kuyaishi nayo huko wanakokwenda. Maana ya kuaga ni kuchukua ahadi katika ibada. Yani ujaji anapoaga anachukua ahadi ya Rabbi, mafunzo niliyoyapata, narudi Tanzania nitaitumikia dini yako, sitakubali kifo kinikute isipokuwa nimetekeleza amri ya kupigania dini yako. Sitakubali nife isipokuwa nitapambana nihakikishe muda wa kufa na kufa aliyekuwa ni nani? Ni Muislamu. Kwa kuwa mafunzo ya dini nishafanya nini? Nishakamilisha. Anaaga. Tafsiri ya kuaga nini? Huenda nisipate tena fursa kurudi tena ardhi ya Maka, huenda hii ndio ya mwisho. Tafsiri ya kuaga. Na ndio hii katika ibada zote mnazozifanya. Ukifanya ibada yoyote uifanye kwa kiwango cha juu, kana kwamba hautapata tena fursa ya kuirudia ibada hiyo. Ndio maana kwenye swala tunaambiwa swalini kama swala ya nini jamani? Ya kuaga. Concept ya kuaga. Wenzetu wanaaga na sisi kwenye ibada tuwe tunaaga. Maana yake tuzifanye vizuri.
Ili muda wa kufa ukifika tufe na dini. Je, umma ukiutathmini unayafikia haya malengo? Ni kweli tunapotoa zaka tunatoa zaka kama hatutatoa tena? Ni kweli swala yetu ni swala ya mwisho? Tuko makini kwenye swala, tunaheshimu swala? Wangapi tunalala? Alfajiri inaita, watu wanaonekana wa dini wanalala, hawaswali majumbani. Shida nini? Inawezekana amefanya ziara sehemu, kundi la dini, lakini watu hawaswali. Shida nini? Shida nini? Shida nini? Waamshaji wanaamsha, maspika yanapiga, watu wanalala. Hivi tunajielewa? Shida nini? Eti hata watu wanaonekana kundi la dini na wanachezea dini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa kujua falsafa hizi. Kila ibada ina malengo, swala ina malengo, saumu ina malengo, ukija shahada ina malengo, zaka ina malengo. Umma utafanikiwa kusimamisha Uislamu ukiyajua malengo ya hizi ibada. Lakini kama umma utakuwa unaziendea ibada kwa maana ya kuziendea, mtaswali misikitini, lakini swala haitawazuia na mambo maovu na machafu. Wangapi wanaswali kwenye zinaa wamo? Wangapi wanaswali kwenye riba wamo? Wanacheza, wanabeti misikitini, ukiwasachi wengine mpaka na mikeka wanayo. Baya zaidi leo mpaka baadhi hata viongozi wa dini wengine maimamu wanapenda mipira. Unamkuta mtu imamu anapenda mpira, unaambia dai imamu lenyewe Simba hilo. Wanatuchanganya. Yaani mnatuchanganya nyinyi maimamu. Hivi nyinyi mtume angependa upumbavu tungepata dini sie? Leo mpaka wasomi wa dini nao wamekuwa wajinga, wanapenda mipira. Tena wengine mashehe. Mashehe wa ngazi mbalimbali, shabiki la mpira. Maboya hawa nao wanatuchanganya. Kwenda msikiti mmoja, lasi moja imependeza, kuna nyomi limejaa. Nikatamani nimtangaze Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kama imam, naomba niongee na Waislamu hapa. Naambia bwana, mawaidha muombege mapema, mpangiwe. Watu si hawa nawaona wewe hawawezi kukaa. Kwa nini wakai na waona hawawezi kukaa? Mnyama anacheza leo. Alinichanganya yule. Mnyama gani anacheza msikitini? Wewe Simba anacheza. Kapiga Fatiha, akaomba dua, watu wameondoka. Watu wananibonyea, anambia Sheikh Dimoso pole. Imam lenyewe Simba hilo. Imamu hilo Simba. Ndio maimamu wanaswalisha watu swala za haraka haraka, wawai nini? Mpira. Akija mtu kwa mawaidha siku timu yake inacheza, anamwambia bwana mimi na dharura bwana, dharura, dharura. Anaondoka anawahi mpira. Mtume wa Allah. Mtume wa Allah. Ulimwambia Ibn Mas'udi, iqra alayya al-Quran. Nisomee Quran. Ibn Mas'ud akasema, nitawezaje kukusomea Qur'ani hali ya kuwa kwako imeshuka? Akamwambia nisomee Qur'an. Faqara'u surati an-nisa'i hatta balaghtu al-aya fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Pale pale Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, amsik, amsik, inatosha, basi basi, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Fa idha ainahu tadhrifan. Qur'ani inamliza Bwana Mtume Muhammad. Mtume analizwa na Qur'an. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, nifikishie ujumbe. Ibn Mas'ud anamsomea aya, itakuwaje siku ya Kiyama? Kila mtume atakuja na umma wake, aje ashuhudie mahakamani, kuja kutoa taarifa yale walioyapeleka yametimizwa. Mtume anaelewa maneno haya kwa mapana, anamwambia Ibn Mas'ud, basi nyamaza, nyamaza. Mtume wa Allah, ikiwa mtume alilia kwa kukumbushwa itakuwaje siku ya Kiyama, hivi live atalia kiasi gani siku ya Kiyama? Ewe mtume wa Allah uliyelia kwa ajili yetu, wenzako tumekutosa, tunalilia mipira. Chozi lako halina maana. Leo watu furaha zao, huzuni zao ni mipira, mpaka misikitini utulivu hamna. Eti siku ukisikia Simba inacheza, Yanga inacheza, hata muadhara acha, watu watakuacha hawakai. Hawa ndio waliotoa shahada hawa. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, mnakwama sana nyie, sivyo hivyo? Lao mngalikuwa na yakini kwamba mtasimama mahakamani na nitakwenda kuwauliza mlivyoishi, mlivyoendesha maisha, msingezini nyie. Kalla, sivyo hivyo. Lao mngeipa thamani dini kwenye maisha yenu, msingekimbia vikao vya dini mkaenda kutukuza vikao dhalili. Eti leo vikao dhalili vina heshima, mipira ina heshima, lakini vikao vya mawaidha havina heshima. Eti leo watu wameamua kuizoea dini, wanazoea upumbavu.
Yaani upumbavu na maana, vikao vya dini vinainamishiwa mbawa za malaika, vimekosa thamani, lakini vikao vya mipira vinagubikwa na mbawa za shetani. Leo ndio vimekuwa vitukufu. Fa aina tadhhabu? Mtume atalia kiasi gani leo mipira imepata wafadhili, dini yako Allah haina wafadhili. Hali za walimu wa madrasa wanategemea posho shilingi 1000 moja, 2000 mbili, hawapati, wanaacha kufundisha Qur'ani na wanakwenda kuendesha bodaboda, maisha yaende. Huku wacheza mipira wanatengewa mifungu bilioni 1 mtu anasajiliwa, mpaka wanachama wanaambiwa changeni michango, asajiliwe kii, ajalete kii kwenye klabu. Mnakwama nyie. Mtume wa Allah, tumekutosa, umetulilia, wenzio tunalilia mipira huku. Hii ndio hali tuliokuwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze. Hebu tuyaingize maisha ya dini, mifumo, yani maagizo ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Maisha ya mwanadamu lazima yatawaliwe na dini. Mwanadamu anapokosa dini anakuwa ovyo, anakuwa duni kuliko aliyekuwa duni. Hata wanyama wanakuwa na nini? Wanakuwa na nafuu. Kwa sababu mnyama havai. Leo ndio binadamu amefika mara naye havai kama mnyama. Wanyama hawaoani, binadamu leo hawaoani. Hawa ni kama wanyama. Tutakuwa tayari Allah tuongoze inshallah. Basi inshallah tumwe Mwenyezi Mungu atusaidie, atutoe katika hatua moja tuende katika hatua nyingine. Ibada ya hija iache athari katika ufahamu wa Waislamu Tanzania na duniani kwa ujumla. Ndugu yenu mimi Mwalimu Dimoso, tukiwa hapa kijijini Lushoto, kijiji gani mabwana? Gare. Tupo katika msafara mzito wa kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa chini ya amiri wetu Othman Michael. Safari hii imekuja, imeingia hapo usiku tayari kushirikiana na wenyeji wa mji huu ili kumtangaza Allah. Tunamwomba Allah tuwafikishe yale tunayosema yatoke kwenye mioyo, yaishie kuishia kwenye nini? Kwenye mioyo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.